Kwa lazima mkeo ufanye umuhimu wa kumuhimiza juu ya kutoa sadaka. Sadaka si kwa ajili ya wanaume tu, hapana, na wanawake nao wanatoa sadaka. Wa tilawati al-Qur'an, vile vile kumuhimiza juu ya kusoma Qur'an. Wal mudawamati ala al-adhkari, na kudumu juu ya adhkari. Fanya umuhimu mkeo adumu juu ya adhkari. Wanawake waliokuwa wengi wanapatwa na mashaitani kwa sababu ya kuacha swala ya adhkari. Wanapolala wanalala hivi hivi, wanapoingia chooni wanaingia hivi hivi. Ndio maana wengi wao wanakuwa wanasumbuliwa na mashaitani. Ndio wanaume wako ambao wanasumbuliwa na mashaitani, lakini kwa wanawake imekuwa too much. Sasa wafundisheni wao ni wenye kudumu na adhkari. Wa ikhtiyari sahibatin salihatin laha, wa ikhtiyari sahibatin salihatin laha, na kumchagulia marafiki wema. Fanya umuhimu katika kumchagulia mkeo marafiki wema, sio namchagulia mkeo marafiki wa mbea waovu. Mchagulie mkeo marafiki wema. Wa ibadiha ani rufaqati su, na kumweka mbali na marafiki wabaya. Fanya umuhimu umweke mkeo mbali na marafiki waliokuwa wabaya.